E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, ile nyumba ya Wazo ambayo tunaifanyia renovation kwa sasa hivi tumefika hatua ya kuweza kufanya plaster na zoezi la plaster linaendelea. Nadhani mpaka hapo ushapata picha, tushanyoosha madirisha yote kwa maana ya koplo, tushafanya installation ya grili. Kwa sasa hivi tunapiga plaster na huu ndo muonekano wa mbele wa hii nyumba. Muona bwana eh? Kwa wadau wanaonifuatilia watakuwa wanaelewa ule urembo ambao nilisema utawekwa kwa tofali ni hizi hapa mbili, ambayo hapa katikati kuna kuja kukaa Tanga Stone. Na kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa video zangu, jana kwenye kipindi chetu cha elimu na ujenzi nilitoa hii ramani yake, information yote na budget mpaka kwenye kupaua. Sasa ule mjengo ambao ulikuwa na ufanyia BOQ jana kwenye elimu na ujenzi, basi ndio huu hapa ambavyo unavyouona, japokuwa wenyewe tuliukuta ukiwa una nyumba lakini ni ya kizamani. Kwa hiyo mimi nikaimodify nikaitengenezea ramani yake, ndio tukapata kitu cha staili hiyo hapo ambacho unavyokiona. Kwa maana muonekano wa sasa hivi ndio huu hapa, lakini nyumba mwanzo haikuwa hivi. Umeona bwana, madirisha yote yashakula koplo. Sasa hivi bado kumalizia plaster ndani, nadhani plaster kote tayari. Kwa sasa hivi tunamalizia plaster ya nje, huku ndio nyuma. Umeona bwana, hii ndio baraza ya nyuma na ndani kote plaster tayari. Mlango wa uani ndio huu hapo. Kwa hiyo kama utakuwa umeiona ile ramani na umeipenda, basi ile ramani ndugu yangu ndio hii hapa. Tukija kwenye mchakato na kiuasilia ni hii hapa. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani utakuwa umenielewa. Nikiingia ndani mikato yake nadhani niliionyesha kwenye ile ramani yetu. Kwa hata nikiingia ndani utaona ni yale yale. So kwa faida pia ya watazamaji ambao labda leo ndo wanapata muda ama ndo wanaingia kwenye YouTube channel yangu, ngoja niingie ndani. Urembo ule pale jamani, nadhani unaona kuna vitu kwenye nyumba vikiwepo vinaleta maana. Ukiangalia mwanzo palivyokuwa hakikuwepo na sasa hivi kilivyokuwepo, kuna kitu tumekipata cha tofauti. Kikila plaster hicho kipigwa Tanga Stone kipande hicho, mzee wangu, tutakuwa tumefanya jambo kubwa sana. Huu ndo mlango wa barazani na hapa ni sitting room. Hii ni sitting room. Umeona bwana eh? Pale ni dining. Hapa ni dining. Na hapa ni jiko. Hii ni korido ambayo unaenda vyumbani. Hapa kuna jiko. Ni the same na vile ambavyo nilivyokuwa naeleza. Hili lote ni jiko, ukilitizama jiko moja kubwa tu lina nafasi ya kutosha. Umeona bwana? Na hapa ndipo naenda koridoni. Sababu kuna hiyo jukwaa, ngoja nipitie hapa. Huu ndo mlango wa kutokea uani, baraza ya uani. Huku ndo vyumbani. Hapa kulia kwangu nilisema kuna public toilet. Angalia kichoo, ni choo kikubwa sana. Mwanzo hakikuwa hivi. Umeona bwana, kilikuwa kinaishia pale, tumekitanua. Ndio ule ukuta ambao tumeuongeza kwa nje. Alafu kwa hapa pia na kwenyewe kuna chumba hiki hapa single. Hii ni single room. Alafu kwa hapa nako kuna single room ambayo ni hii hapa. Ambayo ni hii hapa. Alafu hapa kuna chumba na choo, kuna master ndogo hapa ambacho chake ni hiki hapa. Kwenye ramani hii haipo kwa sababu kwenye ramani ile kodo inakuja moja kwa moja, lakini tukaona ndani ya vyumba vinne au kama chumba kimoja ndio kiwe master. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba tukaotesha ukuta huu hapa, tukaotesha ukuta huu hapa wa chumba cha master ili hapa tuweze kufunga tupate choo. Kwa hiyo tumepata choo kikubwa tu. Aha. Alafu huku sasa kwenye hii master kubwa, hii ndio master kubwa. Kitizama ina madirisha matatu, kuna madirisha mawili hayapo makubwa na dirisha dogo ili hapa. Ili kwenye ramani alipo tumeliongezea tu hapa hapa. Alafu kuna changing room yake ni hii na choo lake ni hili hapa. Na yenyewe nayo ni choo kikubwa tu cha nafasi ya kutosha. Kwa hiyo na chumba pia ni kikubwa mno. Ndio chumba, ndio ukuta ambao tumeuongeza. Kwa hiyo ukitizama hapa kuna picha ambayo unaipata ni nzuri sana, lakini mwanzo hii nyumba haikuwa hivi. Ukiangalia kwenye video za chini utaitafuta hii nyumba utaiona ilivyokuwa. Nilikuja nilichukua video na nini, lakini mpaka kwa sasa tushafanya blundering, tushafanya vitu kibao, yani kilichobakia ni plaster, ili hawa ndugu zetu washatukabidhi zoezi la plaster tu waingie watu wa skimming, nyumba iweze Tuipodoe tunaweza kusema iweze kung'aa sasa. Baada ya hapo inshallah tuanze kupiga tiles, tupige rangi, tumkabidhi mteja nyumba yake. Na hivi ndivyo ambavyo sisi huwa tunafanyaga. Umeona bwana? Lakini kazi zote hizi unazipata kwangu mimi hapa Mr. House Decoration, na kuomba mdau wangu usisahau kusubscribe, lengo na dhumuni uweze kujipatia mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Naitwa Mr. House Decoration. Mwisho wa kipindi hiki na ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Don't forget to subscribe.